Iri ni itangazo rigenewe abakunzi ba Irwanda250. Nyuma y'ibitero by'ubugizi bwa nabi bya drone, nyuma yo kubura abavandimwe batwawe n'ibi bitero by'ubugizi bwa nabi, nyuma yo gusenyerwa amazu no gusahurwa ibyabo, nyuma yo kwicirwa amatungo no kuribwa kwayo bikozwe n'aba bagizi ba nabi, babayeho gute nyuma yo kubohorwa na M23 ndetse na Twirwaneho? Bakunzi ba Irwanda250, mu mpera z'ukwezi kwa Kanama duteganya gutangira urugendo ruzanyura mu bice bitandukanye, harimo n'aho M23 na Twirwaneho bagenzura. Intego yacu ni ugusangiza abakunzi ba Irwanda250 uburyo abaturage bari mu bice byabohowe na M23 babayeho. Kugira ngo iki gikorwa kigerweho, turasaba inkunga yanyu uko buri wese ashoboye. Inkunga izadufasha mu ngendo, essence, aho kurara, internet ndetse n'ibindi nkenerwa. Mwohereze inkunga yanyu kuri 0796344044. Amazina ni Foibe. Abifuza kwamamaza ibikorwa byanyu kuri Irwanda250, iki ni cyo gihe cyiza cyo kubikora. Murakoze ku rukundo, ubufatanye n'inkunga mukomeje kutugaragariza. Imana ibahe umugisha. Irwanda250 turinaye turamadubu.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity. Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?
Ese wabuze umukunzi wo kurushinga, wabuze urubyaro cyangwa akazi? Aho ntiwaba wikeka hinyatse ku buryo ifaranga ryose ukozeho riguca mu myanya y'intoki mu buryo budasobanutse, cyangwa wazahajwe na bene ngango benda kukumaraho utwawe twose? Ibi byose muganga gakondo abifitiye ibisubizo kandi mu buryo burambye. Ubyumve neza ko muganga gakondo azobereye cyane mu gukemura amakimbirane mu miryango, kandi akavura indwara zose z'amarozi n'iziyashamikiyeho zose.
Ndashimira umuvuzi gakondo, yaramfashije cyane. Najyaga ntwita inda kubera kunzinga zikavamo rimwe ninazibone, ariko nshimira Imana ko umuvuzi gakondo yakomeje kunkurikirana. Ubu mfite umwana mukuru. Icyo nabashishikariza ni ukumugana namwe akabafasha.
Iki ni cyo gihe cyiza cyo kumugana niba ufite uwakwambuye wanze kukwishyura burundu, cyangwa ukeka ko uwo mwashakanye aguca inyuma.
Ndashimira uyu muganga gakondo ko yaramfashije cyane. Nari mfite ibintu binjagata mu mutwe, umugabo wanjye aransiga ajya mu bandi bagore aragenda, ariko nahuriye n'uyu muganga gakondo, yaraje rwose angarurira umugabo, aramvura ndakira, urugo rwanjye rwasubiye ku murongo. Ubu ndi umuhamya wo guhamya ko uyu muganga avura rwose.
Nawe wizahazwa n'ikibazo kandi hari igisubizo. Icyiza cye ni uko imiti ye ayigusangisha aho waba uri hose mu isi yose, kuko akorana na DHL. Muhamagare cyangwa umwandikire kuri nimero uri kubona muri screen yawe.
Les vrais FDLR sont intégrés dans les FARDC, sont intégrés dans les Wazalendo. Ils sont ensemble au front, sur les différents fronts. Ils sont même dans les institutions. C'est eux qui protègent des officiels congolais à Kinshasa. N'est-ce pas?
Kama vile munaweza kuiconstater, hawa sont nos compatriotes congolais ambao waliweza kudanganyiwa na pouvoir ya Kinshasa en complicité na MONUSCO. Wamoja walipewa pesa na kwenda kuwaprésenter du côté rwandais comme si ni wa FDLR. Mais voilà, aujourd'hui wanaweza kurudia ndani ya nchi yao, na ile yote ilikuwa ni kumasquer à la face du monde, kuonesha kama ya des efforts fournis juu ya kuweza kurudisha wa FDLR ndani ya nchi yao, et pourtant wa FDLR wako hapa wanaendelea kucollaborer na pouvoir ya Kinshasa na FARDC, lakini hao walienda waprésenter comme si ni wa FDLR et pourtant haiko wa FDLR. Leo tunaweza kuwarudisha ndani ya mji yao, ndani ya nchi yao ya Kongo. Au nom ya gouverneur de province wetu Bahati Musanga Erasto, tunawakaribisha sana, karibu sana kwenu nyumbani. Karibu sana, karibu sana. Karibu, karibu, karibu.
Wageni.
Karibu sana. Karibu, karibu. Karibu.
AFC M23 washutumu MONUSCO kushirikiana na serikali ya Congo DRC kwa kuwapeka Rwanda watu wasiokuwa FDLR ambao ni raia wa Congo. Wamesema hayo wakati wa kurudisha nyumbani raia 39 DRC kupitia Goma, wengi wao wanawake.
Gisubizo Rachel Odette. Mimi nilikuwa kunyumba mkamangalia, nikaenda ona mtu wa kazi wa MONUSCO amefika kwangu. Yeye Nyirahabimana ambo we mama, ninaenda kuonyesha kenye utapata kitu chenye kitakuweka miaka na milele. Utapata pesa pale za mingi kumonike na kufatana na za Rwanda utapata 1,500,000. Sasa niambiaga vile nikasema juu niko kilema sitakosa enda kukanza niende. Na mie kabisa maile asubuhi alinibebaga pale ku Sebenwa nani ba Monique bagakuya bakadutosha pale bakatubeba Bambiro. Sasa tufikisha mu Bambiro zile makuta sikupataga, wakasema wenyewe mwende Rwanda ndio kwenye mtazipata. Tukaenda na Rwanda kufika kwa hatukuzipata. Rwanda wakatukaribisha mzuri kweli, wakatukamataga mubaya, wakatukamata sasa watoto wa mwenyewe. Sasa mmefikisha wakati wamesema tukapata wakakuwa wakatuuliza nani nyie mlifika huku ai, tukasema si tulifika huku juu walituambia mbadukae dutware makuta huku kubingu. Sasa ndio tulikawia, ndio tunamaliza kwa hizi miezi 7 hatuko tunachunga mbo tudapata hakuna. Tukapata wageni wakakuwa kwambia wakwambie kabisa mzuri jinsi mlifikaga huku. Tukasema mbo tulifikaga jua kukaa kutwara makuta, hakuna chenye kilituletaga. Jua walikwambiaga mu makuta huko tutapata makuta za mingi. Ndio vile sababu imefikishia wakati ametuambia wenyewe mnastahili rudi, jua walikwambia tulisemaga tuko Bakongomani.
Sasa wanasema walikubeba kwa nini kutoka nyumbani kwako?
Kutoka kunyumba walisema mbomeni kufika kumanike tulikuwa tunasema mbo tuko basoda, mimi niko kaporali, wakanipata ile garari. Wakama siseme sitapata zile makuta. Nikatia vile.
Nani alikuambia useme hivi?
Yeye Nyirahabimana.
Hapana, ni nani alikuambia utasema kama uko soda?
Ndo ni Nyirahabimana na Kumoniki.
Sawa, jina unaitwa nani?
Katika mpaka wa DRC Congo na Rwanda, raia wa Congo ambao wamerejeshwa nyumbani baada ya uchunguzi wa kina na serikali ya Kigali imeonyesha kuwa wanawake na watoto 30 waliopelekwa na Umoja wa Mataifa mjini Rwanda sio FDLR bali ni raia wa Kongo.
Kwa maelezo yangu, kusudi nifike Rwanda, nilifika pale juu ya MONUSCO. Watumishi wa MONUSCO walifika katika mgini kwetu Kichanga, wakakuwa wakatudanganya aseme twende Rwanda, yani wanapana makuta. Wakatukamata akatufikisha MONUSCO hapa Sake. Kufika pale wakatukamata akatuweka Rwanda. Rwanda walitupokea mzuri sana, hawakutubagua, walitukamata kama wengine. Kufika pale chenye tuliona ile makuta yenyewe walituambia sisi tutachukua, hatukupata. Saa tulikuwa bakia pale, kukakuya mwanaume mmoja akasema, eske kati yenu mnapasha kuwa mko Wakongomani? Sie tukajitambua tukasema sie tuko Wakongomani. Akatuuliza sababu gani mlifika huko, tukamwambia ginzi walitudanganya, ginzi tunapasha kuya chukua pesa, asa tumefika tumekosa. Njo ginzi wakuu wa nchi hapa Rwanda tukawaomba sie ginzi walitudanganya, tunazi waomba mturudishe kwetu. Basi hawakututupilia, wakaitika wakasema asimuchunge mtarudia kwetu. Kisha njo tumejikuta wametuambia sisi turudie mjini nchini Kongo.
Mlikuwa mnamaliza masiku ngapi kule Rwanda?
Tunamaliza miezi 7.
Namna gani mlijisikia kwa kumalizia? Namna gani mnajisikia kurudia leo na nini mnaambia wako viongozi kurudia kwenu Kongo?
Ndio hapa tunajisikia mzuri na tunashukuru kwanza viongozi wa hapa nchi Rwanda ginza wametusaidia kutupeleka kati ya wabunge wa nchi Kongo waturudishe katika kijijini.
Asante.
Na kwenu ni Kichanga wapi na mtu gani mwenye anajua Kichanga?
Kwetu ni Kichanga Centre quartier Kyarajumu. Kati ya pale najua shefu wangu Daveni Kagame Ntirenganya.
Ndio, pengine swala la mwisho. Je, wewe ulikuwa FDLR ama pana?
Shie kati mie sikukuwa soda na sikutumikaka, walitudanganya ikiwa ase tujiite wasoda wa FDLR juu tupate pesa. Kufika kati ya MONUSCO tunakatala ase tuko wasoda, wanatuhakikisha ase tuseme ginzi tuko wasoda, wanatupatia grade kuu.
Nani aliwaambia?
Watumishi wa MONUSCO hapa Sake.
Majina tena? Majina unasema tena?
Nzayisenga Bimenyimana Frederic.
Wengi wao wakisema walipewa pesa ili wakubali kwenda Rwanda kama FDLR. Desire Ngabo Kisuba ni meya wa mji wa Goma upande unaodhibitiwa na AFC M23.
Ya, ni wakongomani ambao walidanganyiwa na pouvoir ya Kinshasa en complicité avec la MONUSCO, ambao walikuwa wako naenda wanadanganya population, wanapatia population pesa na kuwabeba Rwanda kuweza kuwapresenter comme des FDLR. Et pourtant ba vrai FDLR wanaendelea kucollaborer na pouvoir ya Kinshasa, wanaendelea kucollaborer na FARDC. Sasa hao raia ndio walikamatiwa wakabebewa Rwanda, lakini wameweza rudi ndani ya mji wao, na ndio maana kwa jina gavana wetu wa province ya Nord Kivu, mimi kama meya wa mji nilikuja hapa ili niwakamate tuweze kuwarudisha ndani ya nchi yao.
Na wengi ni wa sehemu gani hapa Kongo?
Wengi ni wa Masisi, umeona matemoignage zao wao wenyewe, wamoja ni wa Masisi, wengine ni wa Rutshuru, ambao watu walikuwa wanafuata mtu kwenye shamba, wanafika wanamsensibiliser, wanamwambia chukua pesa na kule kwenye unaenda utaenda pata maisha mazuri zaidi. Ndio wengine unasikia témoignage yule dada walikuwa wanavalishwa na magrade, wanamwambia ukifika pale useme uko kwa capitaine, ukifika pale useme uko meja. Ile yote jua kuweza kuvoiler face ya dunia na kuonesha kama wako na lutter contre wale wa génocidaires rwandais ambao wako ndani ya nchi ya Kongo. Et pourtant hawafanyi kitu parce que FDLR mpaka sasa ukifika ngambo za Walikale, ukifika ngambo za Lubero, wako na collaborer na FARDC na wanaendelea kutatiza population ya kwetu. Uzuri sana, hatuwezi gérer dunia na hatuwezi gérer nchi ndani ya uongo. Pouvoir ya Kinshasa imeendelea kudanganya watu, chose drôle pamoja na MONUSCO wanaendelea kudanganya watu, na hiyo kitu ambayo inaanza onekana à la face du monde kama wanaenda wanadanganya watu kila siku, na ile kitu inapasha kukoma. Les vrais FDLR sont encore là na wanapasha kupiganisha ili wale wa génocidaires waweze kurudia kwao, wakongomani waweze kubakia na amani ndani ya nchi yao. Ni furaha pia kuweza kurudisha wandugu zetu ndani ya nchi zao, warudie ndani ya mashamba zao, waende lima, waproduire, waishi maisha mzuri. On ne peut mieux vivre que chez soi.
Na kwa ujumla ni wangapi?
Wako 39, wako 39 personnes. Kuna wababa, kuna wamama na watoto fulani fulani, lakini tunataka chama kimefanya yake yote ili watu waweze kurudia kwao. Mimi naona mambo ya logistique zote umeziona, ili waweze kurudia kwao salama, waende anza maisha ya kawaida. À l'occasion profiter aussi de vos caméras et vos micros kuweza kualika wakongomani wengine wote partout kwenye wako, wasikuwa nadanganyiwa na kuingizwa tena ndani ya madili za hivi. Upewe pesa na kukupromettre maisha ya mzuri, uende kubeba kuinchi yenye haiko yako, waende kupresenter comme FDLR. Ile kitu watu wanapasha elewa na wasidanganyiwa, kwa MONUSCO iko FARDC, isidanganyake mwingine mkongomani tena kwa hii mambo. Asante sana.
Huko AFC M23 ikishutumu serikali ya Kongo na MONUSCO kucheza mchezo mbaya katika usalama wa maziwa makuu. Oscar Balinda ni naibu msemaji wa AFC M23.
Bo, hapa tumekuja kupokea wandugu zetu wa Kongomani walioitiwa kwa uongo, walioitiwa wa FDLR, na wao peke wamefasiria namna gani wamefika huko Rwanda. Ni kusema watu wa MONUSCO walikuwa kuwaletea pesa, kuwauza, kuwadanganya na pesa. Wanasema chukua hii pesa, hii ni avance, lakini sasa utafika kule Rwanda utapata pesa nyingine zaidi zaidi ya hii. Watu wakaitika, wakakamata ile ya kwanza, ile avance ya kwanza, kisha wanavuka mpaka, wanaona wanafika hapa, wanavuka mpaka, wanaenda kujiretrouver kule kwenye wanapokeaka wa FDLR, wa vrai FDLR. Sasa kule wanafanya wanapitia mkiunguru kanguru, Tami wanatamiza hivi, wanapitia mkiunguru, kisha Wanyarwanda wote wanabakia kwao au wanabakia kukambi kwenye walipokelewa miezi sawa hii. Sasa wanauliza, sasa nyinyi ni watu gani? Kwenu ni wapi? Village yako humu Rwanda ni wapi? Kijiji yako ni wapi? Hawana kijiji hapa Rwanda, hawana kijiji. Ndio kuwauliza mzuri, wanasema sisi ni Wakongomani, ilikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, tulipewa pesa tukue danganya kama sisi ni wa FDLR.
Ikuwe kama nchi ya Kongo inaanza kutia matendo, kufanya matendo ya gisi walisikilizana kule Washington, na ni uongo. Hao ni Wakongomani, ni ndugu zetu, tumeongea nao hapa, tulisikia kweli kweli wanajua kwao, wanajua village yao, hivi wanarudia, gari ziko hapa zinabaiwa hapa. Donc le Congo, la République démocratique du Congo et la République du Rwanda ont signé les accords de Washington le 4 décembre 2025, n'est-ce pas? Et il s'agissait de neutraliser et rapatrier les FDLR, n'est-ce pas? Et qu'en retour, le Rwanda allait lever ses mesures de défense face à cette menace-là, qui a duré assez longtemps. Alors, il est question à ce qu'on neutralise ces FDLR, qu'on les rapatrie. Le gouvernement congolais traîne le pied. Nous, à ce même endroit, on a rapatrié un général rwandais, du nom de Kakwere. On l'a amené ici. J'espère que parmi vous, il y avait des gens qui ont assisté à cette fête. Donc, il y a des vrais FDLR. Il ne faut pas qu'on nous trompe avec des bébés comme ça, de tout ça, des Congolais. Ce sont les vrais FDLR sont intégrés dans les FARDC, sont intégrés dans les Wazalendo. Ils sont ensemble au front, sur les différents fronts. Ils sont même dans les institutions. C'est eux qui protègent des officiels congolais à Kinshasa. N'est-ce pas? Ils sont utilisés dans toutes les institutions.
Iri ni itangazo rigena abakunzi ba Irwanda250. Nyuma y'ibitero by'ubugizi bwa nabi bya drone, nyuma yo kubura abavandimwe batwawe n'ibi bitero by'ubugizi bwa nabi, nyuma yo gusenyerwa amazu no gusahurwa ibyabo, nyuma yo kwicirwa amatungo no kuribwa kwayo bikozwe n'aba bagizi ba nabi, babayeho gute nyuma yo kubohorwa na M23 ndetse na Twirwaneho? Bakunzi ba Irwanda250, mu mpera z'ukwezi kwa Kanama duteganya gutangira urugendo ruzanyura mu bice bitandukanye, harimo n'aho M23 na Twirwaneho bagenzura. Intego yacu ni ugusangiza abakunzi ba Irwanda250 uburyo abaturage bari mu bice byabohowe na M23 babayeho. Kugira ngo iki gikorwa kigerweho, turasaba inkunga yanyu uko buri wese ashoboye. Inkunga izadufasha mu ngendo, essence, aho kurara, internet ndetse n'ibindi nkenerwa. Mwohereze inkunga yanyu kuri 0796344044. Amazina ni Foibe. Abifuza kwamamaza ibikorwa byanyu kuri Irwanda250, iki ni cyo gihe cyiza cyo kubikora. Murakoze ku rukundo, ubufatanye n'inkunga mukomeje kutugaragariza. Imana ibahe umugisha. Irwanda250, turintare turamadubu.
Irwanda250, an independent news platform built on truth, freedom, and professionalism. We are committed to delivering reliable, unbiased information with transparency and integrity.
Irwanda250, the voice of truth.
Ushobora kwibaza ngo iyo operasiyo ni iyihe?